Timu ya taifa ya ulengaji shabaha imeimarisha mazoezi yake katika makao makuu ya Ngao Kenya yaliyoko Kirigiti, kaunti ya Kiambu. Walengaji shabaha hao wana matumaini ya kunyakulia Kenya medali kadhaa katika mashindano ya bara Afrika ambayo yatafanyika humu nchini mnamo Septemba mwaka huu. Shirikisho la ulengaji shabaha hapa nyumbani Ngao Kenya limefanya maandalizi kabambe ambayo tayari yamepita asilimia 70 ya kuandaa mashindano makubwa kabisa barani Afrika na ambayo yatafanyika mwezi wa Septemba, na kwa mara ya kwanza yanafanyika nje ya Afrika Kusini.
Hivi matayarisho ambayo tumefanya kamili, ukiangalia utaona members wetu waliweza kujitolea sana. Na kila siku kifinya memba wako unamwambia toa kwa kusaidia, toa kwa kusaidia, inafika pia mahali anafanyika. Vile unaona nchi yote inaenda, pia wale wanaweza wanawezeka. Kwa hivyo tungependa kuomba wale wote ambao wanaweza kusaidia na sisi na serikali.
Zile settings ambazo tumefanya kwa mashindano tayari zimehitimu kiwango cha kufanya Africa Championships ambayo inahitajika washindani 200 kama kiwango cha chini kabisa. Lakini kwa sasa tunatarajia wachezaji 300 kuendelea.
Definitely naenda medal. Ushindi. Hakuna jambo lingine, ni ushindi ndio matarajio yetu. As Kenyans, as women ladies, ushindi.
Matumaini ya kuendea medali yakoje?
Matumaini yako juu zaidi kwa vile mazoezi nayo nimefanya. Yeah, nimefanya kabisa. Niko tayari.
Tumejiandaa vilivyo isipokuwa challenges za corona, but God willing tunaamini ya kwamba this time at least tutatetea nchi yetu Kenya.
Sio rahisi, ni kazi nzito na lazima uwe mtaalam. Mimi Joshua Makori sijajua vizuri, nimejaribu nikashtuka, kwa hiyo sijaribu nyumbani pia.